Milango nane. Milango nane. Moja, uzinzi, fornication au uasherati tuseme. Biblia inaposema uasherati inamaanisha zaidi ya mtu ambaye hajawahi kuolewa kufanya tendo la ndoa. Lakini whatever, uasherati, fornication ni porneia. Porneia, porneia inamaanisha sexual greediness. Vyote vile. Lakini uasherati inaleta mafungamano ya kiroho. Kwamba akishakuwa mzinzi anajiungamanisha kwenye roho za uzinzi. Na kwa sababu majeshi yanafanya kazi kama majeshi, lango la pressure kuingia, lango la msongo wa mawazo kuingia, lango la sukari kuingia, lango la chuki kuingia, lango la upweke kuingia. Kwa mwisho, uzinzi ni lango la kibebo. Isegeti ni lango la mambii. Na mambii, miziki ya dunia. Secular music ni lango, miziki yote na uvuvio. Ona, sikiliza. Ukisikiliza nyimbo za rohoni za kuabudu vizuri, unaweza ukashangaa tayari yupo unashuka na unajaza Roho Mtakatifu. Kila muziki una uvuvio. Sio miziki ya dunia imevuviwa pia roho za giza. Wewe unasikiza tena za rohoni, Bwana u sehemu ya rafiki yangu. Baada ya hapo kuna Diamond. Unateleza kama nyoka pangoni. Uko na Alikiba, uko na Zuchu na wengine wote. Au japo na kububujika. Nena kwa lugha. Sikiliza, halafu msitushe na kunena kwa lugha. You not speak in tongues is a language. Unajua kunena kwa lugha ni lugha. Nyinyi hamjajue. Mimi nakaa na pepo na wao nena kwa lugha. Kabisa na limo. Hey, hey. Yaani mtu asikutishe na shaka na pakata. Vua sendo baba. Usitishe na hizo sendo zako bwana. Usichanganye. Nyie mganga wamejaza wamebaki, yaani kilichobakia ni lugha tu. Si ukwamba ulisha kariri maneno tayari. Ona changanya na sendo na ndara hizo nazibadilisha badilisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Injili ya leo ni ngumu, amina zina gharama kubwa sana leo. Zimepanda bei, amina. Sema amina kama unabarikiwa. Haleluya. Ukitaka amina zipunguage, hubiri kwa habari ya utoaji. Baada ya hapo hubiri kwa habari ya utakatifu. Hizo amina hizo. Au si nilikuwa nasema nini? Miziki ya dunia. Wewe ukaja hapo ukaenda kwa lugha lakini you are corrupted in heart. Ndio maana haitoshi tu kunena kwa lugha. Examine yourself, jipime. Unasikia nyimbo za dunia. Mwisho unavamiwa na maroho ya dunia. Roho za mapenzi. Oh Bwana, kuna nyingine zinafundishaga. Biblia imeshindwa kufundisha, unafundishwa na nyimbo za wapagani. Every song is spiritual. Wimbo haujaanzia duniani, wimbo ulianzia mbinguni. Kwa kama wimbo mtukuzi Mungu na mtukuza shetani. Ngoja hapo niongee kwa sauti ya chini. Maana wengine nasikiliza kwenye earphone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namba 3. Hii ni milango ambayo ni common. Mimi usiniambie imeandikwa wapi. Picha za ngono, pornography. Watu wamevaliwa na roho. One gay come. Kuna kijana mmoja kila chuo na nisaidie mpaka wa mimi nafanyaje? Na mbaya ubaya wa adui ukishakuwa addicted, inafika sehemu hauwezi ukatoka. Wewe unafurahia tu Za ujiuji tu. Umeokoka unaangalia pornography na kanisani unakuja. That is a gate. Yaani utavamiwa, hautaamini. Hapo naongea kwa sauti ya chini chini. Sema amina kama unaungana na mimi. Namba 4, kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono. Kuwekewa laying of hands ni moja ya fundisho kwenye maandiko. Inasababisha roho kuingia. Roho nzuri au mbaya. Maandiko yanasema usifanye haraka kumwekea mtu mikono. Wewe unaweka, ukiona mng'ang'ana mtu chako weka mikono baba, weka. Ukiona mng'ang'ana weka mikono anaweka. Utakuja ubebe maroho mengine. Utafunguliwa na Yesu mwenyewe akiingilia kati. Kuna watu wamepata shida kwa sababu madhabahu hii ipo, hiyo ipo, haujui madhabahu hiyo. Mungu anaambiwa ni yupi asema, unaona wanasema Yesu, Yesu, Yesu. Wengine wanasema Jesus, wanasema jasusi. Wao wanasema ni Yesu, kumbe ni jasusi, sio Jesus. Okay. Kuwekewa mikono. Kuna watu wamebeba maroho kwa sababu ya kuwekewa mikono. Kama unaweza ukabeba Roho Mtakatifu, ukabeba vipawa, unaweza ukabeba pia mapepo kwa kuwekewa mikono na watu wasio sahihi. Wewe unajisubmit unaingia. Five. Time is not enough. Namba 5, kushindwa kusimama badala ya kufunguliwa. Kushindwa kusimama baada ya kufunguliwa ni mlango wa adui. Maandiko nasema ya kwamba pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo na watu, anakaa na kuwa anachungulia. Shetani haendagi chura, huwa akienda anasema nitarudi tena. Kwa akikuta ile nyumba imefagiwa na ni tupu, hamna chochote, anasema nitarudi nyumbani mwangu nikae. Kwa hali ya mtu ya mwisho inakuwa ni mbaya, kwa sababu huyu anaenda anachukua pepo saba walio zaidi yake, anakuja nao wanakaa ndani yake. Hali ya mwisho ya mtu inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo tunakuombea hapo unashindwa kusimama. Tunakuombea hapo, njoo ibadani, unasema nina kazi ya kufanya. Njoo kwenye maombi, unasema mtaniombea. Fine. Lakini akikusanyana saba akaingia, hali yako ya mwisho inakuwa ni mbaya. Mtu mmoja alisema kuliko mfungue mtu ambaye hayuko tayari kusimama, bora umwache. Kwa sababu ukimfungua alikuwa na moja inamtesa. Ukimfungua siweze kusema, yatakuja saba iliyo maovu zaidi yake. The situation becomes more worse. Watu wanashindwa kusimama. Adui ataendelea kuwatesa. Na wengine hawafungulii completely. Anakuja hapa ni mganga. Baba, nimekuja hapa niombee. Unamwombea, unamfungua. Lakini nyumbani ameacha majeshi, ana maagano, ana mikoba, ana madawa, ana matunguli, hajaleta hapa shughulikiwa sawa sawa. Kesho kurudi nyumbani anaye. Kuna mama mmoja alikuja hapa alimwombea. Tulimwombea wakati ni mtu wa Bunda huko. Wakati mwombea hapa alikuwa na uganga. Roho ya uganga ikamanifest. Alikuwa haoni vizuri. Tukampiga fire hapa akaanza kuona. Baada hapo naongea naye usiku, ananiambia mimi nimerithishwa uganga. Ananiambia hata hapa na mikoba. Iko wapi? Iko Bunda. Nikamwambia taenda Bunda huko. Tutaenda Bunda nyumbani kwako tuichome mikoba. Ananiambia mtumishi ukiichoma utakufa. Nikamwambia usiogope, twende. Ananiambia sawa, baada ya hapa kurudi hapa. Akapitiliza. Ni kweli nimefungua lakini hawezi akasimama. Pashante. Watu wanaoka ulikuwa ni mchawi. Ukiokoka sarenda vyote vyote. Sio unajileta mwenyewe matunguli unaacha nyumbani. Then what? Sarenda uchawi wako. Mmoja wa watu wa kuokoka ni wachawi. Nafikiri nakudanganya. Simoni aliokoka na akabatizwa, lakini bado moyo wake unawaza matunguli matunguli. Alipomwona baba akasema, mwanangu, hii unafanyaje hii? Niko tayari nikupe hela. Huyo jamaa alishaokoka na alishabatizwa, lakini bado moyo wake unawaza matunguli. Unasema nimeleta na matunguli na hiyo tuyapige fire. Kushindwa kusimama baadaye. Shetani huwa haendi moja kwa moja. Maandiko anasema hata alipomwacha Yesu, maandiko anasema akamwacha kwa muda. Kwa alikuwa anamchungulia Yesu anakuja. Mmoja anasema hivyo umekuwa shetani umekubali kumwacha mtu moja kwa moja. Yaani wewe ndio ujifai ni shetani sasa.
Ungekubali kumwacha huyu mtu moja kwa moja. Ulikuwa na nyumba yako na maisha sheka makoloni tayari. Hata wakoloni wenyewe wanarudi bado, wazungu wanakuja. Waliondoa ukoloni wa kiboko wakaleta ukoloni mamboleo. Shetani wanarudi. Maandiko yanasema yule mfalme wa Shamu Benhadadi akamwambia mfalme wa Israeli, nenda ujiandae majira kama haya mwakani. Mfalme wa Shamu anarudi kushindwa kusimama. Wewe umeombea umefunguliwa, maombi hautaki. Mifungo ndio shida, una asasi. Sasa kama una asasi, kubali ya kutese vizuri. Si ukiteseka ukarizika utasema sasa niko tayari kusimama na kufunga na kuomba. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Hapo tunadili na level ya chini ya mapepo, hajaingia level za juu. We are still on the first level, mama. Don't rush. Tunadili na mapepo haya madogo madogo. Kuna vitu vingine kama mizimu. Mizimu is quite different from pepo jamani. Hata wanaofungua kama wanajua mzimu ni tofauti na pepo. It is another level. Kwa hizo ni level, ni spiritual levels of authority. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na mangapi?
Namba 6.
Sita, hofu. Hofu ni mlango wa roho. Ni mlango wa mapepo. Fear. Ayubu 3:25. Watu wengi hawajaachiwa, lakini naogopa. Unapoogopa tayari unafungua mlango wa mapepo kushambulia. Ayubu anasema kile ni kichacho ulipata na hicho unachokiogopa kinanitokea. Kwa unapoogopa kitu unafungua mlango wa hiyo roho. Nisomee Ayubu 3:25.
Ayubu 3:25 inasema, maana jambo hilo
Maana jambo hilo
nichalo
ni cha kucha, manake ni kuogopa, tufia. Jambo hilo niogopalo unipata,
unipata, nalo nilitialo hofu
nalo lilitialo hofu uniishiria.
unijilia.
Kwa ukishakuwa na hofu, hofu inafungua mlango wa jambo unaliogopa kutokea. Kama unaogopa kufa, unafungulia roho ya mauti. Mapepo ya mauti yanapita hapo, yanakuja kulazimisha possibility ya wewe kufa. Unaogopa kuachika, yani kila dakika unachokea ni kuachika. Maana yake unafungua mlango roho ya kufanya uachike ingie. Sema amina.
Amen.
Lile niliogopalo hutokea, na ile nilitiayo hofu inanitokea pia. What a great fear happens. Kwa unachokiogopa unafungua mlango. Bwana, naogopa, naona kaburi unaenda, you think hautaolewa, unaogopa. Kumbe unafungua mlango, hilo upepo liingie likamate vizuri. Unaogopa kufeli, unafungua mlango wa pepo la kufelisha liingie katikati yako. Kile unachokiogopa nisomee tena Ayubu 3:25.
Nitasoma kwa msaada wa Kristo. Inasema, maana jambo hilo nichalo unipata.
Maana jambo hilo ni cha hilo naolisha nalogopa linanipata. Kwa akiogopa kuachwa anaachwa, akiogopa magonjwa anaona, akiogopa pressure anashangaa kila pressure yuko nayo. Amen.
Amen.
Akiogopa ndoto mbaya anashangaa kesho yuko nazo. Wow. Hofu imekuwa ni mlango wa roho kuingia na kufanya yale ambayo alikuwa anaogopa. Ndio maana maandiko yanasema usiogope, usiogope, usiogope.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Mwandishi wa Biblia anasema ijabadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, sitaogopa.
Amen.
Wow. Bwana yuko na mimi kama shujaa atishaye, sitaogopa. Hofu ni mlango wa mapepo kushambulia. So don't fear. Na ile litialo hofu fanyaje?
Nalo lilitialo hofu unijilia.
Litialo hofu unichilie. Unaona? Shetani kabla ya kumshambulia mtu kwanza anamtia hofu. Akimtia hofu akashtuka, ndio mlango wenyewe. Yaani in fact hofu ya ugonjwa inaua kuliko hata ugonjwa wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hofu ni mlango wa mapepo kuwatesa watu. Kwa kabla shetani hajakutesa, kabla Mungu hajakutesa pepo kwanza linaachilia hofu. Kabla hujapata hasara, kinachotangulia kwanza ni hofu ya hasara. Hofu ikija narudi nyuma. Maandiko yanasema hatukupewa roho ya hofu. Hatukupewa roho ya hofu.
Na mangapi? Sawa, mlolongo wa damu, bloodline. Kuna mambo mengine ni very complex yanatembea kwenye mlolongo wa damu.